Hi guys, how are you doing? Hope you're doing fine. As for me, I'm doing okay and we are hoping for the best. As per what you've seen, nimekuwa tu na vitu mingi. Nimekuwa na vitu mingi kwa kichwa. Yeah, well, the way I was attacked on Tuesday na mtoi nimekuwa tu na vitu mingi, nimezunguka hospitali nini ku try ku nini, but the solution yenye tulibaki nayo, let it just be the way it is, because it was hard for me to decide. Na mi nikiona mtoto naona ako sawa, but nikiingiza nini kidole ni feel na feel ni kama there is something iko. Hadi nilijaribu kuingiza the mdogo ni feel kama maybe ni the same thing, but hapana, mdogo yake iko clear. But hiyo Lucky kuna kitu alini, hiyo kitu venye ilimnyonga ilikuwa ama sasa sijui ni nini. I don't know what it is. Na x-ray tu wenye ilisemekana kama si metallic haiwezi onekana, kama ni plastic and other nini haiwezi pia onekana, but metallic ndio ingeonekana, meaning there's something is not metallic. And tukaambiwa kama si metallic he is out of danger. Na tukaambiwa hiyo sijui video laryngoscopy haifanyangi watu wadogo wakiwa sober, so lazima aende theater adungwe madawa za kulala kurelax the muscles ndio wamfanyie. Nikasema kwenda theater tena. Nikauliza another option ni uende uvumilie umpe chakula mpaka ile siku itateremka. Nikasema let me go with that, kwa sababu theater tena, ai hapana. So hivyo ndo nimedecide tukiwa na babake, tukasema tu kama haikuwa ya kumharm, Mungu atamprotect tu. Yeah, so niko hapa na Afande Mary. Karibu sana Afande Mary.
Asante sana Bella. Unavyoniona hapa hivi. I was here last time nikakwambia I'm dealing with the case yenye the guys broke in your house. That's why I'm here to let you know that nimefanya uchunguzi wa jamaa, actually huyo mdosi wao, na nimepata, nimetrack, finally nimetrack up na nikaona location yenye wako. So that's why nimekuja kukuinform at least for you to know that these guys, we are about to take them down.
Okay.
That's why I'm here, by the way. So if you are ready to work with me, it is okay, so that at least tukomeshe hawa vijana, they are too much. Na hii design yenye wamekuwa wakikuja hapa kwako, it is something that hainifurahishi pia and inakosesha mtu mpaka amani.
Sure, how can I not be ready to work with you and ni mimi ndo niko na shida? Kwani nini afande wengine?
Hao mafande wengine they are assigned to work. Sasa unaona I cannot, unajua sasa hii kesi yenyu hata you remember very well last time nikiwaambia kana kwamba kesi yenyu sasa ni mimi nimebaki nayo kwa mkono na I have to work with it iwezekanavyo. So venye nilikuja hapa, I remember we talked to Jay and nikamwambia if he's ready to work with me, it is fine. But sasa hata nilikuwa nimekatazwa kutoka kwa ofisi. But nikasema tu I have to do it sasa because I'm taking the risk ya pia kazi yangu, let me just help until tuone this thing has come to an end.
Okay.
Yeah.
It's okay. Sasa na nani bado nani hajaitoka job? Alex.
Alex he was assigned. Unajua Alex sasa is my boss na ni ule watu wakubwa wakubwa, so they are being assigned to work penye at least huko si ati ni pali penye unaingia na unatoka huko, unafanya kazi kabisa, so he's still in the mission, but I hope hopefully he will be with us soon, but bado hatuja communicate so.
Try to hope for the best, because najua hii force ingekuwa mingi from you, from another officer na nini, maybe hata hii mission yote ingekuwa imeisha.
Yeah. Yeah. Yeah, true.
Yeah. Na that time pia Joy angekuwa amekulink na nini na CCTV yetu, maybe hata hawangefika huko mbali. Mimi hata sielewi venye alifungua mlango cause walifungua.
That's why hata I was about, hata I was like, kwani mlango hamfungangi ama?
Ah, no, je akitoka, it was an emergency akitoka. Mimi niko na funguo zangu na yuko na funguo zake. So akitoka, I guess alinini hakutaka kuniamsha. Ya alifunga na kifuli ya akaenda.
But how do they break in? Unajua sasa these guys.
Sasa shida ni yeye hapo ndo penye niliona walifungua. Kifuli kumbe funga na jana niambia alifunga na kifuli akitoka. So
Are you pretty sure hawa watu hawana spare key ya mlango yako?
sasa hapo ndo itabidi nibadilishe kifuli. Ya itabidi nibadilishe kifuli.
Yeah, for safety measures ama you put a lock. Naonanga wengi wakiweka locks kwa mlango. For yani kabla mtu afikirie ku break in, ajua lock ni ngumu sana mtu, not unless atoe na grind.
So hii kufuli, they can do anything. I remember there is a case that I dealt with that walienda wakakata kufuli. Kukata na that kufuli was that big one. Wakakata, walibeba kila kitu kwa nyumba, waliachanga viti tu juu vitu unajua huwezi bebana nazo ukionekana mchana. Because they were like, ah, hizi si vitu za yeah.
Yaani anahama, yeah.
So for you, I'll advise you either umweke lock kwa mlango at least ndio iwe kabla mtu aingie, unajua fungu ya lock it's very hard to access it.
Yeah, mi hata ningekuwa niko advice nihame cause
Ama yeah, you can just shift because
ningekuwa nimehama kitambo afande. Unajua si unajua tu venye station imeenda kama sasa hii J yako uko home.
yeah, I understand. That's why.
Ako na makesi zingine zenye sisi sema zinatumia do.
But it, kama pesa bado haijafika ya kuhama, just put the lock.
Pia kuput lock sikataini nyumba ya wenyewe. Lazima nitoke na management kama watakubali hiyo lock iwekwe, si ndio?
Okay.
Yeah, juu hata kuna sometime wezi washai break in kwa neighbor. So that time ilikuwa nasaidia huku nyuma, saidia huku. So ilibidi wameeka tena electric fence kuongeza CCTV, sio saidia nyuma. Tena kwa nyumba zote wakaongeza kwa hii mlango ya kitchen wakaongeza locks za chini kwa nyumba zote. So na nikimwambia about hiyo itabidi amechange nyumba zote, haiwezi change yangu pekee.
But it's okay, it's well. At least for the good news is that nimetrack hawa vijana and at least nimeona location yao. That's why I came here to prepare you. Kama you'll work with me, but sasa si ile mambo mingi. So you remember how things were while we were going to the mountain, mambo ikawa tu venye ilienda. These guys, they need just super attention yenye ni mimi nawapatia this attention, but si ile ati ya kwenda kuvurugana ama nini nini. I have to track them down, nipate penye location yao iko, ndio tuweze kushika we finish these guys because wamesumbua sana.
Kwa kweli. Kwanza ukimaliza tu mkubwa wao au wengine ushawamaliza cause yeah.
Exactly. But by the time you reach mkubwa, you know these guys wako ni kama huu mkubwa ako na hawa wake chini chini wenye wanamfanyia kazi wakiangalia. But if I catch one of them, itakuwa rahisi sana kuniambia penye wako. Did you talk to Jay?
Ah, Jay, yeah, Jay nilimwambia hata tuliongea na video call nikamuonyesha everything. Na akaniambia nisijali pia ako na mission mingi, akawa ameniambia pia ameenda kushughulikia vitu mambo na hii nini yake process yake ya nini inaitwaje?
So even me, I will wish to let him know that things hapa hivi mambo venye inaendelea, even though you talked to him, lazima ajulishwe kana kwamba how things are going.
Barikiwa. Yeah, namjulisha kila kitu. Obviously siwezi fanya vitu kama sijamjulisha, si ndio?
Yeah.
Sasa
So I wanted to tell him something, at least for him to know, he be aware. Ndio hata tukishika huyu Omari, because anasema hakuna kitu yoyote yenye alikuwa nayo Omari. I want to know actually yeye kama wamerudi kumpigia simu kitu kama, because you told me last time walimpigia simu. So I would like to know if he has been called or not, ndio tujue the reason calls, kama amekontaktiwa na hao, tujue specific sasa what next we should do.
Sure.
Is that okay with you?
Yeah.
So
Mzampigia.
I don't know where my phone is.
Ndio tujue joto kama nijue kama sasa uko peke yako, kama ni kwenda na yeye nijue venye hao watoto na waacha.
Yeah, I need sasa unajua pia huwezi toka hapa peke yako na watoto.
Lakini siwezi waacha hapa. Na siwezi waacha hapa.
Yeah.
Maybe niende niwapeleke kwa relative.
So I need to contact him akupatie way forward pia. Maybe let me see.
Ndio angalia pale kwa charge.
Yeah. It is right here. Ndio unajua pia huwezi toka tu uende peke yako hivyo na watoto. We have to organize when the kids.
Yeah.
So let me call him. I see. But don't worry, things are going to be okay.
Amen.
For now, tukishika huo gaidi, tukiwamaliza, you are going to be okay.
Amen. Hata shida hata si kwa nini, hata kuhama, tukihama na bado tujawashika, si hata tukihama penye tumehama, yeah.
Yeah, itakuwa useless, itakuwa unajua bado watawatrace tu penye mko.
Watawatu trace tu.
So it's better we finish them then you shift. Muhame tu kabisa to avoid this nini.
Kama Mungu atakuwa amejalia tumepata, tutahama.
Yeah.
Ni majukumu nayo ni mingi.
Naelewa majukumu imekuwa mingi, lakini sasa pia unaangalianga saa maisha yako iko wapi.
Let me call him again.
Ndio nikisema anza kukuhesabia zenye ako nazo, hata yeye mwenyewe anasikia kupasuka kichwa.
Naelewa juu najua you had a lot that was in your head na pia mambo ilikuwa mingi sana ya kushughulikia. I don't know if he's busy ama maybe he's kind of busy.
Busy busy.
Ama umpigie na simu yako. Najua sasa anaweza shindwa fanya.
Hawezi kosa kushika yako, ako busy labda. Ama kitu anafanya.
He's kind of chat. But don't worry, things will be okay. Sasa watoto ndio hata venye nikuja kujulisha, I wanted you to know. Ndio nijue how are you going to arrange yourself if you are remaining, tujue hata kama ni kubaki sasa kutakuwa aje.
Yeah.
I think he's kind of busy.
Anasema line busy.
Ah, yeah. Sijui kama atashika hii. But maybe if he call, I will let him know. Ndio juu. Yeah, Bwana J.
Yes.
Habari ya leo?
Niko salama.
Naambiwa uko na shughuli mingi sana.
Eh?
Naambiwa uko na shughuli mingi, but niko hapa na Bella.
Sio shughuli ya Afande. Kwanza kitu cha kwanza ni kushukuru
Karibu sana.
kwa kunifanya, yani kunifanya ni kama mimi ni ndugu yako.
Lazima tushikane mkono.
Let me confess this, eh? I owe you one.
Okay.
On another part, eh, kuna mambo na uchawi inaendelea upande wa kwetu.
Okay.
Ndio nashughulika sana, like, although nilikuwa nafaa nifike hapo, lakini vile uliniambia utashughulika kila kitu, ikabidi kwanza nitulie kwanza nimalizie hii hapa, kwa sababu my mom is not doing okay.
Okay. Okay. Oh, she's kind of sick. Huh?
She's not kind of sick, she's sick. She's sick.
Oh, pole sana kwa hiyo. I never knew about that. But pole sana. Mungu atamponya.
Yes. Amen.
Okay. So, I had to come meet Bella. I thought even you were around, but it is understandable because ushanieleza. What I had to, nilikuja kuona Bella at least to let her know that the majangili wale ambao wali break in in your house, I've successfully traced them na nimejua location yao where they are.
Okay.
Yeah, and I am telling Bella instead ya juu hata nimemuuliza story na kufunga mlango, I'm trying to convince her maybe aeke lock, but hata kaa ni kuhama it won't be helpful that a lot kama hao majangili bado hawako chini, you see?
Ni kweli, ni kweli, madam.
So what I think is we finish up this, hao watu waende chini, then you guys, you just shift this place because hii place ni kama kila mtu ashajua and it will be risky. Unaweza maliza hawa, maybe you are like they communicated with others, ama maybe you have a beef with someone, unaona? I don't want that to happen. What I just want you to be at peace and you guys to be okay. That's why I came to in your house. I thought I could meet you, but I've delivered the message to Bella. So I was like, what was the way forward? Should we? Because I was telling her, hata kama ni kwenda na yeye, the kids hawawezi achwa peke yao, you see?
Ni kweli.
Yeah. So that's why nilikuwa nataka, because she had identified the faces, I wanted her to help me with that. Anionyeshe, is it really the guys that broke in in your house?
Okay, that's nice, eh?
Right now, financially we are not okay.
Yeah, I understand it.
Unajua vile ni ngumu sana, ni ngumu kidogo, si sana, ni ngumu kidogo kuhama kwa sasa hivi kwa sababu ya pesa, lakini nilikuwa nimeongea na unajua pia unafaa ujue how comes those goons were able to break in.
Yeah.
There is a CCTV footage, there is all that and nini na nini.
Yes.
I guess you've done all that investigation.
Yeah, I have nimefuatilia kabisa hata hiyo CCTV footage
You have to talk to caretaker. Yes.
and I've seen, I think huu jamani ule tu mwenye alikuwa bado anakuthreaten is like yani anakuhitaji sana, and before it reaches to that point, because anaweza kuhitaji, you show up, then other things zianze kuhappen. I don't want that to happen. I just want to find out this guy. I find something from him. Though hiyo unajua sasa siwezi kuambia, lazima nifanye investigation yangu kwanza. Nikishapata, and then I know what I'll do by myself because I'm the one.
Yes, you really need to interview caretaker and Sonja, because the last time the people wenye walikuwa wameandikwa hapo walifutwa kazi.
But the thing,
I also want to get, please, please, please allow me to talk.
Yes.
Kama ni possible, just get to know all the bottom of all these things, because you have to get, I know you are working right now with my wife Bella, and definitely maybe there's 1, 2, 3 problems, but I know it is going to end in a right way. So please try to interview this caretaker and the watchman again, and also get to talk to the owner of the house, because he is the one who employs all those people.
Yeah.
The CCTV were there. Somebody should have been called police and all those things. You understand?
Yeah, I understand.
So I hope government is going to do a thorough investigation, at least to make sure justice will be served, okay?
Yeah, true. So don't worry, even I've told your wife, things are going to be okay. Once we trace these guys and find them, it will be much easier. When we bring them down, at least you guys will be at peace. Not unless if you have any other complaint or anything that is going on that I'm not aware.
No problem. You just do your work. Just know anytime I'll be there for you.
Okay.
It's only that I had to do a big prayer. I'm doing something, and I'll make you. I know when all of you, maybe the time that I'll reveal it, everybody will be like, will know that I was doing something great. Okay.
Yeah, that's true. That's true. So it is understandable. Let me continue working on it. I will let you know after I'm done with this, right?
Thank you.
Okay, thank you so much. You have a good day.
Okay, thank you so much.
Okay. So, Bella, that is your husband. I think what we'll do, we just work with you. And so hapa kwa watoto, what are you going to do?
Natafuta nani nitawapeleka kwa relative.
Because we cannot go with them.
Na siwezi waacha hapa.
Yeah, because huwezi sema utaandika msichana ama you understand the situation that you are in, right?
Siwezi tawaacha hapa.
So if kama utaweza wapeleke, I want us to meet somewhere.
Upeleka tu.
Tutakutana because I'll call you where I'll be, then we know what we'll do, right?
Sawa, sawa.
Lakini usikuje na watu wengi, please. This is not a matter of coming with so many people. It's just that me and you.
Okay.
Yeah, because unaona mi ndio niko kwa hii kesi peke yangu. Yeah. So thank you so much. I appreciate. You just take care.
Okay.
If anything you hear ama anything unaona haiko sawa, just call me.
Sawa.
But I'm going to do my investigation thorough one with the caretaker, with mwenye hapa na plus even jirani, cause huwezi niambia, oh, those goons waliingia tu kuingia without the caretaker knowing and watchman, right? So thank you so much. Let me take my leave.
Okay.
Okay, ubaki salama.
Yes. Isiende na hii yangu.
Sawa. Oh, okay. I was about to go with it.
Yeah.
Haya.
So tutaongea.
Haya, thank you.
Yeah. Yeah, okay. So thank you so much guys for watching. Let me prepare the kids. Nifuate Afande and we know how everything will be. Then I'll update you guys. Sitakosa ku update pale penye ataniruhusu ni update. I'll update you guys. Make sure you subscribe and turn the notification bell on so that you may not miss Maybe kama kutakuwa na something nitakuwa nimewarekodia, I'll post it for you. So bye bye.